Babu, tumsifu Yesu Kristu.
Halo, milele.
Hongera kwa siku yako ya kuzaliwa.
Asanteni sana,
Waumini jana walikutakia heri kupitia Facebook ya Radio Mbiu, uliona?
meona sana, nashukuru sana kweli.
Ndio. Kwa hiyo unamwambiaje muumini aliyekutakia heri na baraka kwa siku yako ya kuzaliwa?
Mpendwa uliyenitakia heri katika siku yangu ya kuzaliwa, nakushukuru sana.
Ndio.
Mungu awabariki, akubariki kwa nia njema hiyo na kwa matashi mema ambayo mmenitolea. Nimeelewa namna wengi mnavyonipenda na mnavyonitakia baraka na maisha mazuri zaidi ya kumpendeza Mungu na kuishi kwa kadri ya wito wangu. Basi asanteni sana. Kweli katika maisha haya nimegundua kuwa Yesu wa Ekaristi, Yesu wa sakramenti kuu, anapenda tuwe marafiki zake, na tukiwa marafiki zake anatendea maajabu zaidi na zaidi. Tarehe 27 Novemba 2002 Yesu alidhihirisha upendo wake kwangu.
Ndio hiyo unasema ulikuwa nani katika safari Nairobi ile mlivyotekwa pale, ilikuwaje?
Na sasa mimi nilitoka hapa kwa sababu tulikuwa hatuna barabara za lami kupitia katikati ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Barabara za lami zilikuwa zimepitia Dar es Salaam, Arusha na kwenda Kenya. Basi watu walikuwa wanatoka Dar es Salaam na barabara za lami wanakuja tena wanarudi barabara za lami kupitia Nairobi. Sasa na mimi tarehe 27 ndipo nikaamua kwenda Dar es Salaam kama likizo.
Ndio.
Basi tukaondoka hapa pita Kampala tukaenda Nairobi kama saa 7 tulifika kule. Basi tukaenda hotelini. Baada ya hotelini tukatoka tukaingia kwenye gari kama kilomita 10 tu, wakaja majambazi na wakatuteka, wakatusimamisha, wamwambia dereva leta funguo, akawapa funguo, wakatuendesha mpaka msituni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pale msituni wakasimama, kila mmoja unatoka
Ndio.
mkono juu, wanakunyang'anya lote, kila kitu kilicho mfukoni pote wanachukua.
Ndio.
Tena wakaenda katika gari wakachukua vyote katika basi letu. Baada ya kutoa hayo, ndipo mimi sasa nilikuwa kama nilivyoongea kuongea na Yesu, nilikuwa naongea na Yesu. Nilimwambia Yesu, mimi nimekuja kwenda kulikizo, sasa kwa nini nipate matatizo kama haya, nife ndani ya msituni hapa na nizikwe hapa? Ndipo sauti ya Yesu ikaniambia sema. Sasa nikasema nikisema nitakufa, wataniua mara moja. Sauti ikarudia ikasema, ufe kama Padre Maximilian Kolbe alivyokufa. Maximilian Kolbe nilikuwa nasoma kitabu chake, yeye amejitoa kwa muumini mmoja katika kifungo chao aliye Ujerumani, aliyekuwa ameamuliwa kuuawa.
Ndio. Kwa Ujerumani. Ndio.
Sasa akalia mbele ya maaskari, mbele ya wanini, akiwaambia mimi nina watoto 7 na mke wangu, sasa nikiua hawa watoto watalindwa namna gani? Ndipo Father Maximilian Kolbe akasema, huyu mruhusu aende, mimi najitoa kwa ajili yake.
Ndio.
Basi akafa kwa ajili ya kujitoa, akawa mashahidi kwa ajili ya kujitoa. Sasa hayo ndiyo nilikuwa nasoma. Sasa hizo ananiambia na wewe utakufa kama Maximilian, ufa kama Maximilian. Baada ya maneno kama hayo, ndipo majambazi wakatoa sauti kubwa, sisi tumetosheka na kazi yetu tuliyoifanya, tunamshukuru.
Ndio.
Imebaki kazi moja, kutoa sadaka kwa shetani.
Na shetani.
Toa, piga risasi watu watatu, ndio sadaka yake. Ndipo hapo nikapata nguvu za kusema mimi ni padre, Tafadhali msiue.
Ndio.
Lililotendeka sijui ni kitu gani, kimya kama dakika 5.
Ndio.
Majambazi wakaondoka kimya na wenyewe hawakusema lolote, wakaondoka, tukaokoka. Basi ndilo ninalo dhihirisha Yesu kwangu anavyonipenda.
Ndio.
Nimeokoa watu kwa sababu maneno yangu ameyafanya yatishe majambazi wakimbie mara moja.
Wengine majambazi.
Hiyo sana nasema wapendwa, kwa kweli nayo si tafadhali mpende Yesu wa Ekaristi, mpende sakramenti kuu, mtapata maisha marefu na tena mtakuwa na mwanga wa mambo mengi ya maisha ya kiroho na kimwili.
Ndio. Kwa hiyo babu, mlipotekwa hapo mpaka kupelekwa msituni, mlipopelekwa mlikuwa watu kama wangapi? Unakumbuka gari ambalo mlilipanda?
Kama 80 na kitu, 80 na kitu.
Mlikuwa kama 80. Waliwaibia waka
Mali yote waliiba, mali yote, soko iliyokuwa ndani ya mini kwenye nini buti ndio hawakuchukua, lakini ilikuwa tumeweka kwenye nini ndani kule, yote imeibiwa yote.
Ndio. Ndani mule. Kwa hiyo wewe ulikuwa na nini unakumbuka kitu ambacho ulikipoteza pale katika ile sekeseke na majambazi wale?
Ilikuwa na simu na pesa kama 100,000 na nguo
Ndio. 100,000 mwaka 2002 hiyo.
na ilikuwa pesa nyingi sana.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda Dar es Salaam likizo, ulikuwa unaenda
Hivyo nilikwenda kupumzika Dar es Salaam.
parokia gani?
Nilitoka mimi Dar es Salaam mwaka 97, nilitoka kabisa.
Ndio.
Sasa nilikuwa naenda Dar es Salaam kupumzika, yaani ni kama holiday, si holiday, siku za kupumzika kwa Dar es Salaam. Basi nikaenda nikapata hilo, na mpaka sasa sikusahau kumshukuru Yesu kila siku.
Ekaristi Takatifu.
Kila siku nakushukuru sana kunilinda, kuniokoa na mpaka kuniongezea miaka hii 18 kwa umri wangu. Nifikie miaka 85 kwa sababu nimeongezewa miaka 18 na Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumia maneno yangu akawafukuza majambazi.
Majambazi. Kwa hiyo unaposema umeongezewa miaka 18, ili mwaka ulijua unakufa mwaka 2002.
Nilikuwa tayari kabisa, kwa sababu wamemweka chini, wanataka kutoa sadaka. Sasa wa kwanza mimi nilikuwa mbele kuliko wengine, ningekufa mapema kwa sababu nimetoka katika gari kuwa wa kwanza. Nisimama wa kwanza, nilikuwa mbele karibu na dereva.
Ndio.
Sasa mzee, simama, mkono juu.
Mikono juu, mwendo wa mateka.
Kaenda wameiba yote, aenda na lazwa chini kwenye majani pale. Sasa mimi nilikuwa mbele, wangeweza sadaka kutoka kuanzia kwangu.
Kwako.
Sasa nimesema maneno hayo kwa Mungu, Mungu akayapokea na nikasaidiwa.
Aise, hongera sana babu kwa miaka 85.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Tano.
Tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 1935, 55 hiyo.
Tano tano.
Mpaka leo nafikisha miaka 85. Wakati umezaliwa kwenu mlizaliwa wangapi babu?
Tulikuwa watoto 6.
6.
Wengi tulizaliwa wengi, lakini ambao wametukomaa tulikuwa watoto 6.
Ndio.
Wasichana 3 na wavulana 3.
Kwa hiyo kwenu ambaye alifanikiwa kusogelea wito mtakatifu katika familia yenu ni wewe pekee au?
Mimi na dada yangu, na dada yangu anaitwa Sister Vincentia.
Sister Vicentia yupo wapi?
Yuko Kashozi kwa nyumba ya masista wazee. Ana miaka 80 na kitu sasa.
Kashozi nyumba. Hongereni Mzee Tibainuguka
Anaitwa Vincentia. Sasa aliyebaki mdogo wake aliyenifuata ni katekista kwa miaka zaidi ya 40.
Hongereni sana baba.
Wengine walikufariki baadaye.
Kwa hiyo unawaambiaje wale wote ambao kwa siku ya jana tulipokutakia happy birthday kupitia ukurasa wetu wa Radio Mbiu wakakutakia matashi mema? Wapo watu wa dini mbalimbali. Unawaambiaje wale?
Sijui kama ni hapa, nadhani itakuwa katika matangazo yako nadhani.
Ndio.
Basi akanipigia simu akaniambia tunakutakia nini siku njema.
Ya kuzaliwa.
Akasema tumekuombea. Tumekuombea. Sasa sijui kama itoka kwako ama yeye yuko Amerika katika nini state ya Illinois.
Yupo wapi yeye?
Illinois State.
Illinois State. Katika parokia sasa nimesahau, siwezi kukumbuka parokia yake. Ni kweli ni nalowaambia ni Mungu yuko karibu na sisi.
Ndio.
Anapenda na sisi tujaribu kuwa karibu naye.
Na yeye.
Na ni maongezi yetu na Mungu ambayo yanaleta urafiki.
Ndio.
Kama vile mimi nimependa Mungu Mwana, yani Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi.
Ndio.
Lakini ndivyo na Mungu Roho Mtakatifu anapenda tuwe karibu na yeye. Ama Mungu sisi tunasema Mungu Baba.
Ndio.
Ni kazi ya kuwa karibu na Mungu inaleta urafiki na Mungu na inaleta ulinzi wa Mungu pamoja na wewe. Hivyo ombeni, muombe Mungu atawasaidia. Nenda kwake atawapenda na atawatendea mambo ya ajabu. Na ni kweli sisi katika Biblia tunavyojua ni kwamba Biblia kitabu cha Mwanzo kinatufundisha kuwa Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Eden.
Ndio.
Alikuwa anamtembelea kila siku jioni mpaka alipotenda dhambi. Na Mungu ndiye yule anapenda kuja na watu kwa uso kwa uso na kuongea nao. Na Mungu hakuacha katika Biblia, ametafuta Nuhu, Ibrahimu, Musa na manabii anaongea nao kusudi. Sasa baadaye ndipo akamtuma mwanae Yesu Kristo ashike nafasi yake, aje aonekane mbele ya watu na tena atende maajabu kwa wale ambao wataenda kwake. Hivyo kwenda kumtazama Yesu katika sakramenti kubwa wa Katoliki ni jambo la maana sana, kwa sababu Yesu ameona akitoka duniani humu, Mungu amemwamuru aende atazamwe na watu ili waokoe. Sasa anaondoka, anawaachia na sakramenti ya Ekaristi Takatifu ili watu waende kumtazama Yesu, watu waende kumla, na matokeo yake watapata maisha bora.
Uzima wa milele. Haya babu, mimi nikutakie kila lililo jema. Kofia yako hii babu. Uvae kofia uonekane kijana.
Watu wataniona sasa hii namna gani bwana wewe? Mimi naona napendea waone upaa wangu sio kofia.
Unataka uone upara. Haya babu.
Asante.
Kila jema.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Amina.